Ziara hii ilikuwa ina jumuisha viwanja vitatu ambavyo vitatumika kwa ajili ya mazoezi kwa timu ambazo kituo chake kitakuwa Dar es Salaam kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo tulianza Gymkhana jana asubuhi, tukaamkia Isamuhyo na sasa hivi tumemalizia hapa Law School. Tuko ndani ya muda na yale yote ambayo tulikuwa tumetarajia yatafanyika kwa kipindi hiki yamefanyika kwa 100%. Toka kandarasi hizi ziliposainiwa, na maanisha mpaka sasa hivi jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika leo, kama halifanyiki leo basi litakuwa limefanyika jana ama juzi. Kwa hiyo kwa 100% kwa mujibu wa ratiba yetu tuko sawa sawa.
Kuna maagizo umeyatoa, na tukianzia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kuna sehemu ambayo umetoa maagizo yatekelezwe, lakini pia hapo umesema kuna maagizo ambayo pia umeyatoa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi hata wakati huu wa sikukuu, na umesema tarehe 31 pamoja na tarehe 1 mwezi Januari utakuja tena kukagua tena. Pengine ni maagizo gani ambayo umeyatoa ili pengine wakati huo utakapokuja kukagua tuone kuna maboresho na kuna ongezeko ambalo kuna ukuaji kwenye kile ambacho umekiagiza?
Maagizo tuliyotoa ni kuhakikisha kwamba yale yote, kwa sababu marekebisho ya viwanja hivi yanajumuisha mambo ambayo yanaweza kufanyika bila vifaa ambavyo vinaagizwa kutoka nje, na kuna upande wa pili wa kuja kusimika vifaa ambavyo vinatengenezwa nje ya nchi. Hatujawa bado na teknolojia ya kuvifanya sasa hivi hapa. Ndio kwanza tunasisitizana na jeshi wafanye baadhi ya vifaa, waanze kufanya research zao namna ya kutengeneza vifaa hivi, kwa sababu tunakoelekea viwanja vingi zaidi vitakuwa vinahitaji huduma hizi. Kwa hiyo maagizo yaliyotoka ni kwamba yale yote ambayo tunaweza kuyafanya sasa hivi bila kujumuisha vifaa ambavyo viko kwenye maji vinakuja kutoka nje ambavyo vitakuja kusimikwa tu, yafanyike sasa hivi. Mathalan, tuna vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya timu ambazo zitakuja kufanya mazoezi kwenye viwanja hivi. Hivi tunatengeneza foundation, ule msingi wake, lakini vyumba vinatengenezwa ni aina fulani kama ya makontena hivi na yanakuja kusimikwa hapa. Kwa hivyo yenyewe yameshatengenezwa tayari kwa sababu yalikuwa yanatengenezwa nchini. Na leo hivi tunavyoongea, jana tumetoka Gymkhana, leo wanayasimika pale, wanavisimika vyumba hivi pale Gymkhana. Kwa hiyo walikuwa wanataka kufanya kwa mfano wamalize Gymkhana kwa sababu itachukua siku 7 kufanya zoezi hilo, alafu wakimaliza waje wafanye Law School. Kwa sababu kule Isamuhyo bahati nzuri tunavyo vyumba vya kubadilishia tayari. Sasa maelekezo yangu kwa kuanzia ni kwamba iongezwe manpower. Wakati zoezi hili linafanyika Gymkhana, lifanyike na hapa hali kadhalika. Lakini pia kuna sehemu ambazo inakuja kusimikwa ile nguzo kwa ajili ya kuweka taa. Viwanja hivi vinatakiwa kuwa na taa ili timu zikitaka kufanya mazoezi usiku ziwe na uwezo huo. Maeneo hayo kwa sababu taa zinafika tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa kwanza, tunaona kukawa na laziness fulani hivi kametokea kwamba muda bado tunao. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba shughuli hiyo ifanyike sasa hivi. Pia mitaro ya kupitisha maji ambayo inazunguka viwanja hivi, shughuli hiyo ifanyike sasa hivi. Yale yote ambayo tunaweza kuyafanya sasa hivi bila kutegemea huduma za vifaa ambavyo vinatoka nje yafanyike sasa hivi. Na tarehe 1 tumekubaliana, tarehe 31 na 1 tutakuja kukagua tena tuone mahali walipofikia na mambo haya ambayo nimeyatolea maelekezo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hakutakuwa na sikukuu. Tarehe 25 na 26 ni miongoni mwa zile siku 7 ambazo tunazihesabu kama sehemu ya siku 7 zinazotakiwa kutengeneza vyumba hivi vya kubadilishia nguo. Uwanja kwa mfano wa Gymkhana mara zote umekuwa na nyasi, lakini sasa tunakwenda kwenye mashindano rasmi. Hata ile mechi ya kina Infantino vile walicheza pale, wanakumbuka wamefanya mazoezi pale na nini. Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa hauchezeki, ulikuwa unachezeka, lakini kwa sababu tunakwenda rasmi sasa kwenye mashindano, ni muhimu tukawa na viwanja ambavyo vinakubalika kwa viwango vya CAF, na CAF wamekagua, wameona progress yetu kwenye masuala ya utunzaji wa nyasi ambayo tunaifanya na wao wameridhika. Sasa hili ni zoezi ambalo linaendelea. Tumebakisha mwezi mmoja na siku kadhaa kabla ya mashindano, lakini tuna kazi ya kumwagilia, kuzikata nyasi hizi na kuhakikisha ziko katika kiwango ambacho CAF inakielekeza. Kwa hivyo mimi binafsi nimeridhika. Ukiangalia kwa mfano ya Law School ndio ambayo nyasi yake imekubali kweli kweli, na bado kuna kazi inafanyika ili kuhakikisha kwamba hatutakuwa na walakini wakati wa mashindano utakapofika. Hatuko nyuma. Nafahamu ukaguzi mwingine utafanyika mwezi Januari, na ndio maana moja ya sababu za maelekezo yangu ni kuhakikisha kwamba wakati wowote ukaguzi utapokuja kufanyika, angalau tuwe tumebaki na yale mambo ya kusimika tu Ambazo hata documentation zitakuwa zinatusaidia kwamba meli inafika siku fulani na siku, wakati huu ndio ambapo tutafanya haya ambayo yamebaki. Kwa hiyo yale yote ambayo tunaweza kuyafanya sasa hivi hatutakuwa nyuma wakati wa ukaguzi, wakati wowote utakapofanyika Januari. Hata mabwana wakiamua kwamba wanataka kukagua viwanja hivi Januari 3, sisi tutakuwa tayari kwa yale ambayo tunaweza kuyafanya kwa 100%.